Kenya saa hizi inaendelea kuwaka moto. Na mimi nataka niulize kanisa mkaweze kuombea nchi ya Kenya.
Yes.
Na nyinyi mnajua ile wakati Farao alikuwa na moyo mgumu, Mungu alituma plague tofauti tofauti ili Farao akaweze kuachilia watoto wa Israeli.
Yes. Yes, Jesus.
Ndio unaona saa hii wao watu, unajua watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba vijana saa hizi hawajauliza rais mambo ya kazi, lakini wanataka kuwe na rais ambaye anasikiza sauti ya wananchi. Wakakuja na ile maneno ya Finance Act ya 2020 2023 ambayo ikanyanyasa wananchi. Kwanza walitime hiyo wakati mimi nilikuwa hiyo walakatime wakatuma huko nje, mimi nilikuwa nimeenda kule Morocco na tulikuwa tunajua tunapiga kura ile wiki ambayo inafuata. Mimi niko kule na Morocco naona wanapiga kura ati ya Finance Act ya 2023. Maana bado hapo Peter Salasya yeye pia alikuwa mmoja wa watu wenye wali lakini walikuwa wamefanya ukora. Lakini mara hii nikasema siendi mahali, mara hii lazima nipige kura. Ndio mliona nikakataa, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaleta mataxes na kufinya mwananchi wa chini. Hata walikuwa wanataka kuleta tax ya kuleta ati kwa transportation ya miwa, hata wameweka pale tax, sijui tax ya kufanya nini, hata unashindwa hii Kenya inaenda namna wapi, na unajiuliza kwamba saa hii pesa ya capitation ya shule, mnanielewa, ya capitation ya secondary school wajalipa, pesa ya mambo ya mama Linda mama walitoa, pesa sijui ya UPI, watoto wa secondary school walikuwa wagonjwa, mzazi hata ambiwa ati aenda uchukue mtoto wako upeleke hospitali. Mara hii walitoa, sasa hakuna. Sasa unashinda tena, wanataka kuongeza sijui bei ya nini, ati pads za watoto wetu tena wanataka. Ndio vijana wadogo wakasema, mlipanga wazazi wetu, pia sisi hamtatupanga. Na mimi nataka niulize rais wa Kenya leo ya kwamba kama uko serious ya kwamba ulikataa ule mswada ambao tulikataa katika bunge, aitishe the special sitting ya wabunge waende wa cancel ule mswada ili Wakenya wakuwe na imani na yeye, kwa sababu unaweza kuwa unasema ulicancel, kumbe ilikuwa ni ukora. Venye mlibackdate ile house levy wakaleta ati sijui kila mtu alipie nyumba, na watu sisi tunakaa vijijini, tutapata hiyo nyumba siku gani? Ndio tunataka ile mambo ya house levy atoe, ile maneno ya kutax vijana sijui hiyo digital atoe, ile maneno ya arudishe mambo ya Linda Mama, arudishe mambo ya watoto wetu, mambo ya insurance na vitu kama hizo. So hiyo ndio agenda ambayo nafute wale makora wa ma CS wakora na advisors wake wakina Ndii awatoe huko. Asipowatoa hawa vijana wa Gen Z wanaenda kumng'oa katika uongozi. So hiyo ilikuwa maneno ya kwenda katika mtandao huko. Sasa tuongee yetu ya hapa. Sasa hapa nataka niseme ya kwamba nataka nishukuru wazazi wetu wa hapa, mambo yetu ya masomo mmeweka kipaumbele. Na mimi kama Peter Salasya nimesema kwa uongozi wangu masomo nimeweka priority number one.
Yes.
Ndio nimesema ya kwamba mambo na bursary ya day school tulimalizana nayo.
Ndio.
Tulipatiana 39 million, lakini sasa wale ambao tulikuwa tujawapatia walikuwa boarding school, secondary na boarding school na college na university. Na wale naenda kuwatangazia nikishapata pesa and then tutawapatia pesa yao ili ya kwamba watoto wetu wasome. Na ndio tumesema ukiwa na mama, ukiwa na mtoto yote, na pastors pia mnisaidie.
Yes.
Nyinyi mnakuanga na youth wenye wako kwa hiyo makanisa yenu.
Yeah.
Ukipata youth yoyote ambaye ameanza form 4, umuulize ulipata nini. Kama hakuqualify kwenda katika chuo kikuu, unamuuliza mbona hujaenda kwenda kujoin TTI. Kama akisema babake ama mamake hana pesa, leta yeye kwa ofisi yangu, nitapeleka yeye kwa TTI na asome bila kuuliza
Yes. Ya shangwe.
ili ya kwamba wasome diploma, wasome certificate, tena wanatumiwa pesa na help katika simu zao, tena wanapatiwa pesa ya upkeep.
Mheshimiwa.
So hiyo ndio maneno ambayo tunafanya.
Yes.
Ndio mmeona sasa hii nimeweka 50 million ya kujenga Wanga Technical pale. Ile Wanga Technical venye tunapeleka KMTC, in the next KMTC wenye wanapita pale, in the next 3 months KMTC itakuwa imeshaisha, imeshamalizika. Sasa tena natafuta contractor hapa, atakuja Wanga Technical, anaanza kujenga hapo ghorofa kubwa kama ile ya KMTC, alafu basi nimeshalipia 8 million, watakuwa pale naye.
Alafu pia nimenunua gari ya CDF ambayo itakuwa inawasaidia mkiwa na shida yoyote. So hiyo ndio maneno ambayo tunafanya. Mambo yetu ya stima pia tuna make sure kwamba tunafanya program ya maximization. So kwa ile area zote nimechukua data ya all transformers zote ambazo hazijakuwa na area na stima. So tukishaanza hiyo program tuta make sure kwamba mnapata. Alafu tunafanya ma bridges. Kila financial year nitakuwa naweka box culvert kwa kila area ama kwa kila mtoni. Kama saa hii tumemaliza ile ya Kamashia Bubore, wanamalizia na ilaunch next week. Watoto wetu wasome.
Yes.
Na ndio tumesema, ukiwa na mama, ukiwa na mtoto yoyote, na pastors pia mnisaidie. Nyinyi mnakuanga na youth wenye wako kwa hiyo makanisa yenu.
Yeah.
Ukipata youth yoyote ambaye amemaliza form 4, umuulize ulipata nini. Kama hakuqualify kwenda katika chuo kikuu, unamuuliza mbona hujaenda kwenda kujoin TTI? Kama akisema babake ama mamake hana pesa, leta yeye kwa ofisi yangu, nitapeleka yeye kwa TTI na asome bila kuuliza
Yes. kitu. Yes, shangwe.
Ili ya kwamba wasome diploma, wasome certificate, tena wanatumiwa pesa na HELB katika simu zao. Tena wanapatiwa pesa ya upkeep. So hiyo ndio maneno ambayo tunafanya.
Yes.
Ndio mmeona saa hii nimeweka 50 million ya kujenga Wanga Technical pale. Ile Wanga Technical venye tunapeleka KMTC, in the next KMTC wenye wanapita pale, in the next 3 months, KMTC itakuwa imeshaisha, imeshamalizika. Sasa tena natafuta contractor hapa, atakuja Wanga Technical, anaanza kujenga hapo ghorofa kubwa kama ile ya KMTC, alafu basi nimeshalipia 8 million, watakuwa pale naye. Alafu pia nimenunua gari ya CDF ambayo itakuwa inawasaidia mkiwa na shida yoyote. So hiyo ndio maneno ambayo tunafanya. Mambo yetu ya stima pia tuna make sure kwamba tunafanya program ya maximization. So kwa ile area zote nimechukua data ya all transformers zote ambazo hazijakuwa na area na stima. So tukishaanza hiyo program tuta make sure kwamba mnapata. Alafu tunafanya ma bridges. Kila financial year nitakuwa naweka box culvert kwa kila area ama kwa kila mtoni. Kama saa hii tumemaliza ile ya Kamashia Bubore, wanamalizia na ilaunch next week. Alafu pia tunamalizia ile ya Lwasambi na Shitoto, pia hiyo box culvert ambayo itakaa miaka 100. Alafu pia saa hii, na Ekhola.
yes.
Khandi tunafanya mambo yetu ya machoo sasa za saa hizi. Alafu tunafanya choo za hii kama hii area hii huku East Lushialubinu. Sijafanya kazi mingi sana upande wa machoo katika hii area ya Lushialubinu. Lakini kama East Wanga na Malaha Isongo ni karibu namaliza. Ningeanza na huku Bakhaborea Chacha nende wao. Lakini nimeanza pale Machina na nimeanza Bubore na nimeanza pale Shitoto imeisha, Lubinu imeisha. Sasa nataka nikuje pale renovation. Kwa renovation tulimaliza Indangalasia. Sasa tunataka tuanze na Mwichina. Hiyo Mwichina tunafanya yote. Asikula kapuru khobua makati nyokukasi bulayi bwa makati.
Yes.
Sasa nikimaliza tutakuja hapa Imachina pia tufanye.
Yes.
Tumalize tuende pale ikae kama ile ya Indangalasia, si ndio?
Yes.
Alafu pia tunataka ku make sure kwamba kila secondary school iko na laboratory ya kisasa, twin laboratory.
Yes.
Ndio umeona tumemaliza pale Musango, hii shule yetu ya hapa hii ya Indangalasia haina laboratory. Tunaenda kuwekea, alafu na hii yetu ya Kamashia, hiyo pia tunaendelea hivyo. Sawa sawa. So hiyo ndio mambo ambayo tunafanya, hata mniendelee kuniombea. Na pia tumeanza program ya create job opportunities hapa. Kama unataka kujua kazi ya kutengeneza mayogurt, kutengeneza nini, kwenda huko kwa CDF, watakufunza uanze kutengeneza wewe mwenyewe pesa zako.
Yes.
Otherwise, asanteni. Nitatoa mchango wangu hapa, shilingi 10,000 ili isaidieko katika matanga.
Yes.
Mama, nitatumia nani, mama ama nani yako hapa? Asanteni sana. Mchungaji, thank you so much. Mama ako hapa.
PK, PK, imba PK. Twende kazi. Cha, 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 cha. Bwana mulayi PK, bwana mulayi wa makana. Bwana mulayi PK, bwana mulayi wa makana. Mama wa sobulamu, bwana mulamu wa makana. Yes. 2027 mo mwene wa makana. 2027 ochane tsikura. Yes.